Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo tena tumeweza kuwatembelea vijana wetu ambao wako katika madrasa hii ambayo kama mwanzo tuliotangulia kuwaletea kwenu kuonyesha shida na mitihani inayoikumba madrasa hii. Tukazungumzia kuhusu changamoto zinatokana na chakula, tumezungumzia changamoto za malazi, tumezungumzia changamoto sehemu za kulala, kuhitaji magodoro, vitanda, tumezungumzia changamoto ya jiko. Lakini pia leo nimepata bahati ya kukaa na vijana hawa kama kiurafiki na kuzungumza nao kama vijana wetu kwa utulivu sana. Lakini nimekuja kukuta iko changamoto ambayo ya ndani si rahisi kuifahamu, isipokuwa ni changamoto ya nguo. Vijana hawa wanaonesha kabisa kama nguo hawana. Nimejaribu kumuuliza mmojawapo kuhusu habari ya nguo, nimetaka kujua mabegi yao kuna nini katika mabegi yao, nimetaka kuangalia, nimeona jinsi ilivyo sehemu za maana hawana matranka ya kuhifadhia nguo ili wadudu wasije wakaathiri nguo na kusababisha maradhi ya ngozi. Nimewakuta watoto hawa hawana nguo. Naona kama vile ninapoona mtoto nguo ambayo ameweza kuvaa, anahitajiwa kubadilishwa nguo hizi, apate kanzu ili wapate kuswali, wapate suruali, wapate mashati na huduma nyingine za kibinadamu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki, na wale ambao wameonyesha nia katika kuwasaidia hawa watoto hawa, Mwenyezi Mungu awabariki. Na vile vile tunawaomba wahisani na yeyote yule ambaye ataweza kugusa jambo hili aweze kujitolea juu ya hayo shida ambazo tumezitangulizia mbele zenu. Lakini kama kuna mtu ana nguo ikiwemo labda mitumba, hata kanzu za mitumba, hata mashati ya mitumba, hata suruali za mitumba, vile vile viatu, watoto hawana viatu, hawana malapa, malapa pia hawana, watakiwa patikane malapa. Kwa kweli ni mazingira hatarishi, ni moja moja tu katika wao ambao wamkuta na makubadhi, lakini hata kuona hata makubadhi yenyewe si yale ambayo unahisi haya yana hadhi kwa binadamu. Kwa hiyo tunaomba yeyote ambaye atakiwa kuguswa watoto hawa. Kwa hiyo watoto hawa wanatakiwa kulelewa, na kwa kuwa wameonyesha nia kwamba wanataka kumjua Mwenyezi Mungu, basi ni haki yetu sisi tukaungana kwa ajili ya kuwasaidia hawa, kwa ajili ya kutengeneza kesho yetu, kutengeneza akhira yetu, ili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akatufue miongoni mwa waja wake waliowema, miongoni mwa waja wake ambao wanafuata toa yake, miongoni mwa waja wake aliowaridhia ya Rabbal Alamin. Natanguliza shukurani kwa wote wale ambao wameweza kuanza kuungana na sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki, awape kheri, awape baraka, awape umri mrefu. Mwenyezi Mungu atakabali amali zao ya Rabbal Alamin.